So wanaume saa zingine wanga wananishangaza. Unapata mwanaume macho yake iko kando, anaangalia wanawake wengine ambao wametunzwa, na wa kwake unapata ameparara kwa sababu amemwachilia. Nataka niseme ya kwamba hakuna mwanamke si mzuri na hakuna mwanamke si mrembo, wote ni warembo, lakini kuna wanaume unapatanga anatunza kwengine, lakini kwake ameachilia. Akiona mwingine anasema nataka huyu. Nataka mwanaume, kila mwanaume ajue ya kwamba hakuna mwanamke si mrembo, wanawake wote ni warembo. Shida ni kutunzwa. Ukimtunza utaona anakaa vizuri, lakini ukimwachilia aparare, unaona wengine ni wazuri. Alafu watu watakuwa wanakushangaa, unatunza wengine lakini wakwako wamekushinda. So wanaume, badilikeni kwa jina la Yesu. Tunza yule wa kwako, mkalishe vizuri. By the way, wanawake ni kama maua, ukiitunza inakaa vizuri, lakini ukiiachilia inaparara, inakaa vibaya. Wacha kuona wengine ambao wamelipiwa gharama na watu wengine. Tunza yule wa kwako, mung'arishe, mafuta ajipake, mupatie chakula balance diet, akuwe vizuri, akae vizuri, ang'are. Hata wewe ukitembea na yeye uone ya kwamba hii ni mtu yenye nilichagua, na mtaona baraka zikimiminika kwenu. So wanaume, tunza mke yule wa kwako, wacha akae vizuri na akae vile unataka. Mtunze, mpee chenye anataka na utaona akibadilika. So kwa jina la Yesu, badilikeni, tunawaombea. Bye.